Ukiajiriwa kazi ya nyumba, kwa sisi wenye tunafanya kazi za nyumba sana sana huku Arabuni, rule number one inakuanga kuprotect siri za hiyo nyumba. Hawa watu hawapendi mambo yao ijulikane. So ukiajiriwa kwa nyumba, ni kazi yako kuprotect siri za ile nyumba. Hata kama ni kwa family members, usiambiane siri za ule mwajiri unamfanyia kazi, juu hawa watu hawapendi. Hata wengine hawaambiangi wazazi wao mambo zao, so hufai kuzitoa zile mambo kwa ile nyumba. Rule number two, kuprotect watoto. Umeajiriwa nyumba iko na watoto, ni kazi yako kumake sure hao watoto wako sawa kila wakati. Huyo mtoto hajaenda ashike kisu jikoni ajikate, huyo mtoto hajaenda ashike moto sijui kiberiti mchome, huyo mtoto hajaenda mahali ajiumize akicheza. Ni kazi yako kuprotect yule mtoto. And then nikiongelelea watoto, siongelelei kale katoto kadogo like hawa watoto wadogo peke yao, naongelelea hadi wazee. Wenye mumeajiriwa kutunza wazee. If umeajiriwa like a caregiver, unalinda mtu mzee amezeeka kabisa, hawa watu wazee kabisa wa kubadilishwa pampers, watu wenye mnaangalia kila wakati wale wazee. Ni kazi yako kuprotect huyo mtu juu huyo ni kama mtoto pia. The same way una protect na kuheshimu mtoto wa mwajiri wako, the same way unafaa kurespect na kuprotect huyo mtu mwenye unalinda, akuwe mshosho, akuwe mbabu, ni kazi yako kumprotect. And then some of us tunasahauingi that hawa watu wakizeeka wanakuwa kama watoto. Unajipata kama hii video mtu amerekodi mzee, siwezi iweka. Mtu amerekodi mzee, huyu mzee anakaa mtu hata ajielewi. Unarekodi mzee akikuonyesha kasusu, juu amekutolea tu kisusu, unamrekodi ukimwambianga haramu haramu. Sasa huyu mtu anajua hiyo ni nini, anajua hata anajua venye unamaanisha. Tujaribu kutunza siri za nyumba tunafanyia kazi guys, na hiyo ndo hawa watu wanapenda. The moment you expose huyu mzee, imagine unaweza fungwa for that. We utarekodi udhani, oh, watu wataniona vile niko mkali kwa kazi yangu sijui nini, but the moment hii kitu ita trend vizuri sana, imagine utafungwa, utafungwa. And then kitu ingine tunafaa kujua, hawa Waarabu hawazeekangi kama Waafrika, hawazeekangi kama sisi. You know, mimi naweza kuambia like shushu yangu ako almost 80 years but anajifanyanga vitu zingine kwa nyumba. Si mtu amepoteza memory, anajipeleka kwa choo, anajifanyia vitu nyingi kwa nyumba, ako very active. But ukuje huku upate mtu ako 78 hapo, mtu ako 70s amezeeka, hata kwa kitanda haezi amka, akili ni kaa ishakuwa loose, like ashakuwa nati moja iko sawa. So you can't compare mtu amezeeka, mbabu wa Saudi na mbabu wa Kenya, ama mshushu wa Kenya na shushu wa Saudi. You have to know there is a big difference. Sijui inaingilianga wapi but iko. So ukiona mzee anakufanyia vitu zingine, we kama mtu mwenye unalea huyo mzee, ni kazi yako kuprotect. Hata unafaa uende umfunike nguo muonyeshe ni vibaya. Ite mwenye mnatumia kurekodi wazee wa wenyewe, wababu wa wenyewe, hata heshima hamuna. You have time to record, uexpose uchi wa mzee wa mtu, na si ati amekurape, na ni ile tu ameinua nguo amekuonyesha amejishika. We kama mwenye una protect ama mwenye unalea huyo mtu, enda umfunike nguo, si kurekod. Manake huyu mtu ukirekod ako na papers za kuonyesha ni mgonjwa, ni mzee. Sasa ukienda pale mbele ushtakiwe, ufungwe, nani atakuokoa? Before urekodi kitu kwa hizi manyumba za Waarabu, hebu fikirianga sana. Mnaona the same way mtu anaweza fungwa juu ya kuexpose mtoto wa mtu, mtoto mdogo, hivyo ndivyo unaweza fanyiwa ukipatikana una expose mtu mzee. So it's your duty to protect siri za hiyo nyumba. Mtu amezeeka, tabia zingine ni kama normal, ni kama normal. Just because mzee ameinua nguo akaonyesha uchi wake, haimaanishi unafaa kurecord and then you spread it kwa media. No guys. Heshimu the age. Huyo mzee heshimu miaka zake. Heshimu ukijua that hata ule baba yako ama mama yako ama babu yako ako Kenya, akizeeka vizuri atakuwa hivyo. So you have to respect that man ama that lady. Mnafaa muwaheshimu. Lakini sasa mkirekodingi wakati mtu wazimu zake, watu wazee wanakuanga na mashida mingi guys. Sasa ukirekodi mtu wakati akili zake zimepotea kiasi anaanza kufanya vitu haziko hapo, he, hawa watu wazee wanakuanga na moods zingine, wanaimba nyimbo kwa nyumba, anaweza tembea hapo akidansia. Kwa nini usirekodi wakati anaimba nyimbo? Wanakuanga na hiyo mood sana ya kuimba nyimbo tunyimbo twingi twingi kwa nyumba.
Hiyo time huyo mtu ako kwa mood ya nyimbo, kwa nini usirekodi? Kwa nini ukuje urekodi wakati tu amemisbehave kiasi? Guys, mtu amezeeka. If unalea mtu mzee, unaona venye unatoleanga mtoto macho, hivyo hivyo ndivyo unafaa kutolea huyu mtu macho. Unafaa kuwa mkali kwake. Akifanya kitu unamwambia hapana, lakini si kurekodi ati uko mbali, oh sijui nini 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 nini, because ni content to some of you mnatafuta. And that's why mnafanya vitu zingine zinawaletea shida kwa nyumba za Waarabu, because mko after content. Mko after kutufurahisha kwa media, na tunafurahianga sana. Tunafurahianga sana kwa media mkitufurahisha. But siku yatakupata. Sanya likes zako, comments, sanya zote pamoja zikusaidia wakati utajiingiza kwa shida. Maanake ni shida watu wengi mnajileteanga sana. So guys, if umejipata kwa nyumba iko na mtu mzee, tafadhali try to protect that person. Hafai kuonekana kwa media, hafai kuonekana kabisa kabisa, hafai kuonekana. Huyo mtu hata mkienda kotini hivi, hata hakuna kukesi, unafungwa. Naonanga mkirekodi watu wazee unadhani as if you have made it, eh? Mkienda mbele hivi ukishtakiwa na kona zile mapepa za kuonyesha yeye ni mgonjwa na ni mzee inaonekana, unafungwa. Unafungwa. Hata mtoto wenye mnapostingi hao watoto hao watu, mamake akiamua kukupeleka mbele utafungwa. So kuweni careful kwa hizi manyumba watu. Niliwaambia kwa nyumba za Waarabu, acha hii simu ikuwe ya sura yako. Simu ukishika, hii simu ni pesa yako, ni jasho yako, haiwahusu. So ukishika hii simu fanya vitu zinakuhusu. Wacha sura yako ibaki kwa hii simu. Sura zingine wacha uzionee kwa YouTube, kwa Facebook ama kwa IG ama kwa TikTok, lakini usipige mtu wa hiyo boma picha. Usirekodi, ni makosa guys, ni makosa. Utadhani hapo eti oh, gava itanitetea juu huyu anajaribu kuniabuse. Hakuna kuabuse iko hapo. Ukienda kushtaki mtu mzee, wewe ndio umemwabuse kumexpose. Umeandikwa pale umuprotect. Wewe ndio umekosea kumexpose. Njoo si mtu ako na nguvu ya kukufanyia kitu mbaya. Huyo ni mzee tu, ungeshika nguo hivi ufunike, yaishe. Si kuchukua eti uchi wake and then unapost, no. But kama unafanyia mwanaume young, eh? Mwanaume young. Boss wako ni mwanaume young and then ajaribu kukufanyia hizo tabia. Huyo uko na right ya kurecord, uko na right ya kushtaki, uko na right ya kufanyia venye unataka. Bora ni mwanaume muyoung, anaonekana huyu ni mtu yes. Hawa 20s, over 18, 20s, 30s, sijui 40. Hawa akikufanyia hizo mauchi kukushikashika, huyo record, post. But guys, mzee, ukiona mzee imefika mahali pa kuandikiwa caregiver, wachana na yeye. Wachana na yeye kabisa, wachana na yeye. Huyo usijaribu kurecord anything kuhusu huyo mzee juu unaweza fungwa. Unaweza fungwa bure. Na huyo ni mzee hata angekufanyia kitu lakini utafungwa. Huyo ni mtu unashautia. Hata ili umshautie watu wake waseme that ulishautia babu yao kuliko umrecord. Shout, be a Kenyan, be an African. Kwa mtu wa kushout, unaongea kwa ukali, unamwambia funika nguo ama unaenda unamfunika nguo na unamwonyesha kuenda kwa room yake, ndio ujiondolee shida mingi. So hivi unafanyia mtu mzee, ebu avoid kumrecord, avoid kako kwa nyumba ya Mwarabu, wacha kuexpose siri za hiyo nyumba. Usiexpose anything kuhusu hiyo nyumba. Eh. Hata location, niliwaambia location tumia watu wenu nyumbani. Eh. Lakini yenye mnafanyanga huku kila wakati mnaingia kwa magroup, you are sharing your location to everyone, location unashare, house number unashare, hauko kwenu. Uko kwa wenyewe. Na ufai kushare masiri, hawa watu hawapendi kujulikana kwenye usishare any information of that house. If unashare location, it's for your own good. Tumia watu wenu nyumbani. Uambie in case nikipotea kwa media, ndo hii namba ya mwajiri wangu, ndo hii location, vitu kama hizo. But si ati mkiingia kwa magroup unashare location. Ati tuma location nijue uko wapi. Tuma location nijue uko wapi and then unatuma. It's very wrong. Ni vibaya, juu uko kwa wenyewe. Na unajaribu kuexpose boma ya wenyewe more than venye wenyewe wanaiexpose. So tukue careful, at least tupunguze mateso yenye tunapitia. Zingine tunajiingiza wenyewe guys. So be careful, protect nyumba yenye unafanya kazi, ishi kama uko kwenu the same way utaki siri za kwenu zitolewe, pia we usitoe za wenyewe. Si ndio? Thank you so much for watching.